Mia tubule babantu man. Hawa babantu bafuma NY11, NY17 hawa. Iwe side gang mda kwetu man. Yani ili kundi la West Side tina East Coast. Zozindo muzienza igrand man. Bayamba babantu bayakelela man. Wanatuambia wao watu wa huko watakuwa wamepata message kwamba ndugu zao wamekuja huku Kakiadi wamekufa huku. Haya pale naambia Bunju, tumetoka kule Tambo Square. Naambia Bunju, sasa unaona machizi hao, nunua sigara kwanza. Bunju akaingia dukani tukanunua sigara. Nikachukua sigara mbili na wale masela wakatembezewa sigara. Kuna yule mshikaji wangu nakwambia kwao mitaa pale pale, ambaye yeye naye pia adui sana Ngulego, hawapendani, lakini wote watoto wa mtamo, anaitwa Zanile.
Mtaa mmoja.
Zanele. Nikamwambia Bunju nisubiri kwanza. Nikenda mpaka kule kwa kina Zanele. Nenda nagonga ndani kwao, anatoka mama yake. Ndio afuna uzonele. Wewe na wewe miaza uzonele, naambia na miaza yuko na pa geto yao. Naambia nikaingia uani nikenda mpaka geto kwao. Saa tatu tatu nakwenda kugonga ubani, naambia mina man urasta. Huyo akaja akafungua mlango, yuko na machizi kama watano. Nikamwambia nilinde ile ngiabuya ngoko ngapa. Wamba wapi? Naambia niamba ishop. Wanauliza unaenda wapi? Yaani kama wameshtuka, wewe umekuja umegonga, alafu kuja unaniambia unaenda dukani unarudi.
Unarudi.
Mmoja akatoka, mimi naondoka na yule mmoja akanifuata nyuma. Kaja mpaka ananiona naenda duka, namshtua Bunju, Bunju we, twenzetu hapo ndani ya nyumba. Naambia mpaka tukaingia ndani wani. Kaambia usanile. Uyazimamela zi spam man. Anambia umesikia bunduki? Anambia ni imamela man spam. Lo indayo mshahara nyie man. Anambia ni sehemu nie mnayokaa, tukaambia i grand mda kwetu. Sikona spam hapa man. Kunazo bunduki, kawatolea bastola tatu babu Sefu. Mpaka leo nazikumbuka, nikikaa hivi nafikiria naziona kama naziona. Nikaambia lo majita tu yatubule man, tutatazo spam. Na mtatazo spam kwabo. Naambia ya tuzitatile man. So mwe mwafuna ndonia. Naambia nafuna kukunyika lo spam man. Tina hatufuni man kushala na spam. Naambia sisi hatutaki kukaa na hizi bunduki.
Bastola bunduki.
Yule sonela naambia ugrandi bongo man. Nyike ngapa unaambia Bunju akamkabidhi zile bunduki. Tina tuyambile ngapa man sonela. Naambia sisi tunaondoka. Naambia grand man ambile majita. Unaambia tunawachia zile bunduki, lakini ile bunduki nilopewa kule nayo na yake Bunju mwenyewe anayo.
Kiuloge.
Unaambia tunaondoka mimi na Bunju tuarudi tena kule Tambo Square. Naambia Bunju sasa vithibitisho vimeshaondoka hivi.
Shaondoka.
Anaambia Ras Kadjole inakuwaje? Nikamwambia kama kawaida, we nenda zako Woodstock, mimi naenda zangu Rylands. Unaambia tumekaa kituo cha polisi kile pale, si tumekaa hapa ndo kituo cha basi. Nasubiri gari zinatoka Mining Bag ziende zake Cape Town. Metulia pale, mara tunaona gari za polisi zinarudi. Tunaona na gari ya Pasmoto, pick up ya Pasmoto ya kubeba maiti. Naambia Bunju, unaiona hiyo gari? Anaambia eh, ambao wanaletwa hapo mili hiyo. Bunju anaambia twenzetu bwana, hata kwa mguu tusubiri gari. Basi hao tunapita mbele ya kituo, tunashika highway barabara sasa, hao tunakwenda zetu. Ta, ta, ta. Bunju ananiambia aje, Ras Kadjole, yani huu mziki sasa hivi umeshaanza kuwa mkubwa, na huu mziki si wa kitoto.
Sio kitoto.
Alafu sisi sasa tumeingilia vita vya magengista, yani imekuwa sisi sasa kama ni watoto wa ukugugule, yani ilikuwa si hatuna mipango hii, lakini sasa msababishaji wa mambo haya ni Ngulego, hii kutuchukua kwenda kwenye matukio, na nadhani hichi kitu ye katika akili yake ndio kakitengeneza.
Gugu letu.
Bunju ananiambia Ras Kadjole babu kubwa, yani huyu jamaa ndio hivyo hivyo alivyotuingiza. Mbwa hao mpaka Rylands na kijiduka cha mama wa Kihindi pa Ndo napenda sana nikiwepo pale kwa Mr. Lee naenda kuchukua vitu. Kuna dude la umeme. Nikawa nimekaa juu ya ile dude la umeme mimi na Bunju.
Mm.
Da! Babu Sefu ilikuwa kama saa 4.
Mm.
Basi Babu Sefu pale nimevaa pullover.
Mm.
Tulikaa kwanza tukapoteza na tinga. Nikamwambia Bunju, hapa tulipokaa tumejianika hapa. Polisi wanapita kama balaa, hebu toa bunduki. Unaambiwa akatoa bastola, mimi nikatoa bastola. Nikaenda kona mpaka kwa Mr. Lee home pale.
Mm.
Ndani nawaona wamekaa ndani. Mimi nikaja kwenye bustani, kuna bomba hizi za kutoa maji ndani zimekuja barabara.
Barabarani zile.
Bomba hii kama hii ya PVC.
Maji machafu ya mvua yale.
Unaomba nikachukua ile bunduki nikaingiza ya kwanza, ya pili nikaingiza. Huyo nikarudi zangu kule kwa mama Akini, tukawa tumekaa nje sasa. Nanunua Peter Stuyvesant twavuta. Naambia Bunju, muona hii kitu matukio hii. Sasa imeshakuwa kwetu sisi tabu. Yaani ile gugu letu itakwenda tutaiona paa, tutaiona paa.
Paa.
Basi Babu Sefu huwezi amini, yani pale tulipokuwa tumekaa kwenye dude la umeme mpaka Allahu Akbar ya alfajiri. Mimi sijaondoka kwenda kule ndani na wala Bunju hajasema pale aondoke aende zake Woodstock. Tumekaa tuvuta sigara tu zinaisha, unaambiwa. Da! Mpaka inafika asubuhi, ilikuwa Jumatano, Jumanne ile Jumatano. Bunju anambia inakuwaje? Nikamwambia bwanae, hii Ngulego lazima kama yupo gugu letu ataipata histori. Ile asubuhi Bunju bwana, yani sijui alikuwa na akili gani, anaambia twenzetu gugu letu. Asubuhi asubuhi saa 11 unaambia. Ice ya kwanza inayotoka Cape Town inakwenda zake Mining Bag tukaipanda sisi. Piu mpaka Tambo Square, tukashuka Tambo Square tukaenda gugu letu. Ta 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 mpaka mtaani ghetto pale home. Tukaingia ndani kwa nyuma, watu ndani hawajaamka, tukaingia kwa nyuma, ndi tukaingia ndani. Bunju fungua ndani, tukaangalia ndani. Babu Sefu risasi zimepiga mpaka nyingine, kumbe ule mtoto alivyoingia kule uani, au sio Babu Sefu, akawa anapiga mpaka mlangoni ile saizi ya kitanda, yani anajua huu sawa huu ni nini kitanda.
Mm. Kitanda.
Kapiga kama risasi 4 kwenye mlango. Ndani yote wanasikia, lakini hakuna wa kutoka ndani.
Mm.
Bwana, hao walizamiria kutuua. Yaani mpaka wamekuja ndani mpaka hivyo wamepiga risasi chini chini, hao walizamiria kutuua. Mara tunamsikia mtu anaruka kule nyuma, sisi tulikoruka kule, tunamsikia mtu bebe. Nikatoa mkwaju kumchungulia hivi, namuona Ngulego. Yeye mkono mmoja si haufanyi kazi, kuna kavuta pipa la taka kalieka kakanyaga kaingia ndani. Hey, mkona ngapa nini? Majita. Naambia tukona tungena ngoko ngoko ngapa. Yaani tumeingia sasa hivi ndo tumeingia.
Sasa hivi. Mm.
Anaambia, hey, Ras Kadjole Muhammad, igrendi mwenzayo man, igrendi. Anaambia mlichokifanya babu kubwa.
Mm. Kubwa.
Nikamwambia Ngulego utini wena, indoni igrendi. Ananiambia igrendi man. Miabeke ba watu bula nina man. Ananiambia mngewaacha mngewapiga nyinyi risasi wakawaua. Sasa ubonile mnaamba ngapa man, lakini next weekend ngapa tufumane ngapa man. Efuna niko na iplani tafuna kuwayamba. Anaambia weekend inakuja tunatakiwa tukutane hapa. Nyie nendeni mnapokwenda, lakini weekend tukutane hapa, kuna sehemu twende.
Hapa.
Nikamuuliza Ngulego, loi ndao tuyamba kuenza ndoni man? Anambia loi ndao tuyamba kuwatubula man. Anambia hiyo sehemu tunakwenda kuwapiga tena risasi.
Eh.
Nyamaza kimya. Unaambia Bunju mwenyewe kwanza alikaa kimya, akavuta kitofali, vitofali vi bricks akakivuta akakaa. Anambia mani Kadjole, ulivyoniambia kweli ndo mziki wenyewe huu.
Mm.
Da! Mbonile ngapa man. Mshala pakati mani batubula. Anaambia mngekuwa mmekaa humu ndani ungekuwa tayari washawaua.
Waua.
Bayabuya nina mshale ngapi man? Anambia tushale road pa In paveti pa. Hey, mshale panze outside, tuwabonile mani wakabuya ng'apa mani watubula inside. Yaani unapiga risasi ndani, si tunawaona.
Ehe.
Ngulego anambia grand man, grand man. Namwambia Ngulego, tina tu yaambile ng'apa man. Miambile mzabuya nina? Ngambia tunabuya next week weekend. Naambia kumesha pambazuka.
Sasa mama mjaonana naye pale nyumbani.
Mama akajifungia ndani. Manake ule usiku ulipopigwa risasi kajifungia. Si twaja asubuhi pia tumewahi, hajafungua ndani.
Hajafungua.
Ngulego akaenda akagonga pale kwa bi mkubwa. Kaka kaka. Mama ubani nini? Naambia mimi na Ngulego. Usatana. Mama anamuita Ngulego shetani. Ambia wewe na usatana.
Wa shetani
Uko na panze. Uko na Muhammad na urasi. Ambia wakona ngapa man. Mama ndo anafungua mlango, anauliza yuko Muhammad na yupo Rasta? Anambia wakona, anafungua mlango. Mama unaambia kwanza akatuangalia. Hajasema kitu, katuangalia yule bi mkubwa. Akazama tena ndani. Naona wanatoka wajomba wanaenda chooni wanajisafisha waende zao shule. Ambia mama anatuambiaje? Andi nayo zindo maniza kuwa kelela nina. Yaani mimi sina kitu cha kuambia.
kuambia. Yaani kaingia maji huyo.
Sina kitu cha kuambia man. Miani mamela man. Ni kelele kudala, ambia nimewambia ni kitambo. Lo satana man. Anamuonyesha kidole Ngulego na mwenyewe yupo, anaambia huyu shetani huyu. Ngulego kakaa kimya. Haya ambeni ngapa man. Bapolisa bayabuya ngapa. Two time wabuye mapolisi ngapa. Mama anambia nendeni hapa, wameshakuja polisi mara mbili.
Mara mbili.
Ubusuku ayangena ngapa, ubusuku ayangena. Yaani huo huo usiku amekuja mara mbili. Ambia mama, umama tutabonana ne weekend man. Mzabuye ngapa, ambia ya. Indoni zikona zo zindo. Anauliza ndani humo kuna nini? Naambia zonke zindo zikona pa inside. Ani nyikele ikiyama. Naambia mama anatuambia nigeni funguo yangu. Bunju anatoa funguo anampa yule mama. Sitoka pita pale pale mlangoni kwake, hao tunakwenda zetu. Na Ngulego yuko nyuma. Hey, miamba i Cape Town, naambia niamba Rylands na lo Bunju amba Woodstock. Sasa ni ya kelele man. Mbonile lo all the weekend amuni bonile mina ngapa. Anatuambia mnaona hii weekend yote amnioni hapa. Mimi namuuliza uambile ngapi man? Ambie niwachongile man. Niamba kuwachongile hawa babandu man. Bani funaye kuntubula mna. Anaambia mimi nimeenda kuangalia hawa wanaotaka kunipiga mimi risasi. Kumbe ile wiki nzima ile kenda huko NY 17 NY 19 naye na machizi wake kule anakwenda kuangalia, yani anawachungu.
17. Nachunguza.
Kama vile ninavyokuambia Babu Sefu anajifunika pullover, anavaa kapelo usiku, anatembea. Anambia ni ba finish. Tuzaamba next weekend tunaanza kuwatubula bonge tu ya watubula. Sasa Babu Sefu kule vita vya magengi star, watu wanapigania majangwa ya kuuza madawa. Kumbe wale watoto wale Westside kule NY 19 17 ni maeneo yao ya kuuza madawa, alafu wana leader wao, yani ambaye ndo ana mtaji wa kuuza nini madawa.
Madawa. Madawa.
Sasa wale wote majanki janki anawamiliki yeye, na wale walokuja watatu pia anawamiliki yeye, yani yeye ndo anawapa bunduki, yeye anawapa madawa na kulinda eneo lao ya. Naambia Ngulego tuyakubeka ngapa man, tuya jump rail line tuambile i Rylands, mimi naniambile Rylands, Ubunju ambile Ikepu. Amoja man, next weekend mbuye ngapa nyani nyani mzabuya, naambia nyani zabuya. Ubraham. Uboni ile zozindo ziamba kashi man. Bayafuna kulitubula tina ngoko. Naambia unaona hivi vitu vinavyokwenda, wanataka kutupiga sisi risasi. Anaambia ya bayawaza man. Mimi na nina machomi yamni. Anaambia wanajua kwamba mimi ni rafiki zangu nyinyi.
Nyinyi.
Na hata hapa nyumbani wamekuja kwa kujua labda mimi na nyinyi ndo tunapokaa. Da! Ambia Bunju, umeona hii?
Mshaingia kwenye ugomvi ambao sasa
Hatujui Babu Sefu ule ugomvi. Mimi na Bunju kweli tunavuka reli tunaondoka. Babu Sefu hiyo tunapita, yani tunapita ndani kwa ndani kama hapa ukiita kama Gomeni, yani ufuati barabara, wapita ndani kwa ndani.
Chocho kwa chocho.
Unaambua chocho kwa chocho mpaka tunatokea Rylands. Bunju anaambia Ras Kadjole, wewe umeshafika bwana. Naambia wewe panda ice tembea. Basi Bunju anakula ice, wewe anaondoka. Mimi nikarudi zangu pale pale. Siku hiyo sikwenda ujue kazini Babu Sefu, nikarudi jua lele boksi lile la umeme, nikawa nimekaa hapa. Yaani yote na bawabu yani da. Hii kweli kweli kakiadi ile gugu letu. Yaani vile inavyoitwa kakiadi kweli ni kakiadi. Alafu Babu Sefu polisi wala hawana wasiwasi.
Kakiadi.
Kwa sababu polisi wote wengi wao yani katika hii 90 ile kuanzia 90 mpaka 99 mpaka Nyerere anafariki hapa, usio sikafa 99 yule. Unaambua polisi pale Cape Town wote ni weupe. Sasa yale maeneo ya kule ya gugu letu watu wakipigana risasi polisi wala hawana time, wacha uane tu watu weusi hapa.
Habari nao tena anasema acha wauane tu.
Mimi nimekaa pale juu ya ile call box. Nasema hii kweli kiboko na itakuwaje hii? Au nikimbie? Lakini Babu Sefu ningesema nikimbie nitakimbia wapi? Naambua imefika saa 3 nikajua Mr. Lee keshaondoka. Mimi nikatoka zangu pale nikaingia home. Namkuta yule mwanamke. Mwanamke akikosa. Anambia, Abdul, Mr. Lee, he was knocking a lot in your door, but you are not there. Nikamwambia, yeah, I didn't come back yesterday. Anambia, Mr. Lee is crossing too much. Yani Mr. Lee kanuna kupita kiasi. Nikamwambia, mbeke lo mtu man. Naongea na yule mama akikosa sasa kikosa. Mbeke lo mtu man, apambe nanga zo ing'ondo yake. Naambia yule mama akikosa mwache, we akili yake haiko sawa.
Haiko sawa.
Mama akikosa akacheka sana, mimi nikaingia ndani, nikaenda zangu ndani nikakaa. Babu Sefu ilikuwa mimi nikikaa nikisema ile ni relax, yani ile akili itulie, ujue lazima nitengeneze unga.
Cocktail.
Masi lazima ndo akili yatulia, yani ile nakaa nafikiria positive.
So negative.
Naomba nikaingia nikafunua kapeti nikatoa unga wangu, nikatengeneza unga nikavuta, nikawa navuta tena. Nikatoa bunduki ile kiunoni nikaiweka chini. Viatu nikavua viatu vile miguuni. Nataka nijipumzishe, lakini kutokana na frustration kwenye kichwa Babu Sefu pia sikulala. Nikawa nimekaa chini nikala kokteli, nikala kokteli. Da! Babu Sefu moyo unakwenda ovyo ovyo. Nikafikiria wale majanki Babu Sefu nilivyoangalia pale chini, watoto wadogo tu. Alafu nilivyorudi sasa ile siku asubuhi, unaambiwa pale barabarani Babu Sefu palivyotapakaa damu. Unajua damu ya mtu inanuka Babu Sefu, unaisikia harufu. Basi pale chini pananuka harufu ya damu. Nikaangalia, nikasema Mwenyezi Mungu atatusamehe. Yaani hao tungewaacha walikuwa wanatuua sisi. Wamekuja mara kwanza, wamekuja mara ya pili, hii mara ya tatu.
Mara tatu.
Nikasema namwachia Mungu. Naomba pale ndani nimekaa nimetulia, bado saa 4. Nikasema haiwezekani, Mr. Lee yupo kazini, mimi nisende kazini. Unaambia nikatoka pale ndani nikavaa tena viatu, nikaenda duka dogo nikamkuta Maimuna mke wa Mr. Lee. Nikamwambia Mr. Lee, where is it? Ananiambia Mr. Lee is in Mitchells Plain. Alhamisi hiyo, ananiambia yuko Mitchells Plain Mr. Lee. Da. Nikamwambia Maimuna, you can give me the transport fare. You want to go Mitchells Plain town center? Nikamwambia yes, I'm going there. Unaambia yule Maimuna mke wa Mr. Lee akanitia randi 100.
Chukua usafiri.
Nikatoka pale pale barabarani, gari zinaotoka Cape Town zinaenda Mitchells Plain, nikadanda kwenye ice. Nusu saa tu niko Mitchells Plain, nikapanda juu mpaka dukani. Mr. Lee ananiona mimi naingia dukani, "Abdul, come, come, come." Naomba nikaenda mpaka ofisini kwake. "Where are you yesterday?" Naambia, "Yesterday was in Belhar. There was one of our brothers, they shooting him." "Abdul, why you going to the problem of other people?" Anaambia, kwa nini wewe unaenda katika matatizo ya watu wengine? Nikamwambia, "Mr. Lee is my brother. I don't want to hear that. And now what you coming to working this time?" Anaambia, kwa nini umekuja kufanya kazi muda huu? Nikamwambia, "I never leave you alone in this area. Yani siwezi kukuacha wewe peke yako huku. You remember what was happening in that day?" Naambia basi alibaki kimya. Nikamwambia, unakumbuka nini kilitokea siku zile alipokuwa anataka kukaa watu wanataka kutuchukulia hela? Mr. Lee basi alinyamaza kimya.
Mwaka rudi nyuma.
Anaambia, "Abdul, you remember that day? That's why you coming for me." Nikamwambia, "Yes, is one of my brothers, Mr. Lee. And you didn't want me to calling you boss. So it means you are not my boss, you are my brothers."
My brother.
Anaambia, "Okay Abdul, you can do your job." Anaambia, "Hai, fine, fanya unachokifanya." Unaambia ile Babu Seif karudi, ile pressure yote imerudi. Yani anaona da, huyu jamaa kumbe ananifikiria mi.
Mimi.
Yani alikuwa akae kule Rylands, lakini katoka kule kaja hapa dukani kwa kunifikiria mimi. Unaambia huyu akaenda zake ofisini, na mimi nikawa na tiritiri sasa mle dukani na tiritiri, nikasema "Em, ngoja niende zangu nje na chenche zilizobakia." Nikateremka ngazi nikaenda zangu katika maduka, katika sehemu wanazouza matunda mle, nikaenda nikanunua maepoli na kisu, sikosi kisu cha mkunjo, Babu Seif. Kisu cha mkunjo, nikawa namenya maepoli, namenya epoli nakula. Makaladi sasa wakawa wameniangalia, wananiangalia, wananikumbuka siku hii. Mpaka kaladi mmoja akaja ta, karibu yangu, "Awe my brother." Nikamwambia, "We, salamu alaikum." "Alaikum salam." Kavaa kibagalashia. "It is you, my bro, I remember that." Ananiambia, ni wewe, mi nakukumbuka wewe. Nikamwambia, "You remember me for what? That day, man, you shooting here, you make noise with a gun here." Nikamwambia, "Yes, it is me." Ananiambia, "I like you protect yourself, man. They shall kill you and rob all your money. We sell the fruiting here, but we know all the crook is around." Anaambia sisi, mimi ninauza matunda hapa, lakini nawajua wote wenye matukio ya kijinga.
Matukio.
And you see this area, my brothers? Na ananionyesha sasa ile open space pale wanapouza matunda, parking za magari. Anaambia, unaona ile eneo? Nikamwambia, "Yes, I see it." Anaambia, "This place many people dying here." Anaambia watu wengi wamekufa maeneo haya.
Haya.
Nikamwambia, "How they die? The robbery and shoot them, kill." Anaambia ni ukabaji na kupiga na kuwaua, yani maeneo hayo unayaona, yani watu kibao na wengine hata nimeshawasahau hapa wanakufa hapa.
Wanakufa eneo hili.
Ukabaji na kuwapiga risasi wanawaua. But that day, brother, you defending you clean, man. Anaambia siku ile, we umejilinda vizuri sana. Nikamwambia, "Thanks you, my brother." Anaambia, "Have one, my bro." Da, mi nageuka narudi zangu dukani. Nasema du, kumbe bado hao jamaa wana kumbukumbu na na mimi.
Na mimi.
Nikarudi naambia mpaka ndani kwa Mr. Lee. Anaambia, "Abdul, wewe?" Naambia, "I was buy the fruit there down." Anaambia, "Abdul, you mustn't go there anytime. The people, they still remember what was happening." Anaambia watu bado wanakumbuka.
Wanakumbuka.
And you remember this area is not belong to us. All this Mitchells Plain is a gangs. A lot of the gangs Many group of the gangster there is around.
Muda wote anazunguka ile gangster.
Anaambia hii haya maeneo ya hii Mitchells Plain yote yana magangster, makundi tofauti tofauti.
Ni tofauti.
Huyo naingia ndani na matunda yangu nakula. Anaambia hapa dukani hapa uko salama, kwa sababu si unaona kamera, unaona hii station ya treni hapa, tuko juu ya station ya treni, chini kuna security, lakini ukitoka nje pale mtu anaweza akakupiga risasi pale pale akakuvizia. Sasa usipende kwenda kule, tukiteremka hapa sisi tunapanda gari tunaondoka. Naambia matunda yangu Babu Seif, nikarudi mwisho wa duka kule, nikawa nimekaa namenya matunda naweka mataka sehemu, nimekaa kimya. Yule mjomba Shakti yule alopewa duka la Lendahia kuwa meneja ndo kaja huko kwenye gari, kaja tete akapanda ndani, akaenda akaongea na Mr. Lee, akaja upande wangu, kamuuliza Mr. Lee, Abduli yuko wapi? Akamwambia yupo humo dukani. Akaja ananikuta mimi nimekaa kichwa chini.
Watafakkur.
Anaambia Abdul, what do you think brother? Naambia no, I think about Cape Town. Anaambia you mustn't blow your mind, Cape Town the way it is man. Anaambia Cape Town ndivyo ilivyo hivyo.
Ndivyo ilivyo.
Basi vile anasema vile, mimi wala sina mawazo naye, nafikiria tukio la jana.
La jana usiku.
Mwisho wake akaniambia Abdul, you don't hear me. Yaani Abdul unisikilize mimi ninachokisema. Nikamwambia Mr. Shak, yesterday is happening a lot of shit in Gugulethu. Anaambia you stay in Gugulethu? Nikamwambia no, I'm not staying in Gugulethu, just I'm going and greeting my brothers. Anaambia Gugulethu is cock my bro. Gugulethu mavi, Gugulethu mavi.
Wetu ni mavi yani.
Chochote kinatokea Gugulethu. Nikamwambia sasa Mr. Shak, where are we going to sit in peace? Anaambia in Cape Town no peace. If you sit in peace quiet in inside of your house. When you coming outside, you must open your eyes and see. Otherwise they're going to track you down. Anaambia hii Cape Town, yani unapokaa ukatulia ni ndani ya nyumba yako, lakini nje hapa hakuko hivyo.
Hakupo sawa.
Na ninachokwambia chengine, unaona hii siku kama ya leo ilivyokwenda, basi kuna maeneo mengine ya Cape Town watu washapigana risasi, washauana. Wewe ukiona hapa Mitchells Plain pako fresh, basi ujue kuna maeneo mengine watu washauana huko.
Nakwambia.
Hivyo ndivyo ilivyo Cape Town. Nikamwambia so how is going to go? Anaambia that's why you see the Pagad fighting with the gangs leader. Ndio maana anaambia unaona Pagad wanapigana na viongozi wa magengi star wale Waislamu wenye itikadi kali wa.
Sawa. Haya.
Anaambia Cape Town is finishing for the drugs. Yaani Cape Town imekwisha kwa madawa. Namsikiliza. Yaani yeye hajui kama mimi mteja. Sasa ile anavyoongea mimi namsikiliza. Namuona da, huyu kama angejua kama na mimi mteja, yaani huyu angenikandia kwa huyu bosi, yaani wala nisingekuwa niko karibu kama hivi Babu Seif.
Namsikiliza mimi teja bosi Mr. Lee.
Basi nikamwambia Mr. Shak, just I'm sitting here quiet man. Assalamu alaikum. Anaambia Abdul, you chasing me away. You say you sit quiet and then you greeting me assalamu alaikum. You meaning me I must go. Nikamwambia I don't meaning that. Anaambia yes, you meaning that. You think I disturb you here. You was sitting quiet, but when me I coming, I disturb your brain. Yaani kwamba wewe unaniona mimi nakusumbua, ndio maana unaniambia salamu alaikum niondoke. Nikawa nimenyamaza kimya. Basi huyo akaondoka akaenda kwenye mashelfu mengine kaangalia angalia vitu anavyovitaka vya dukani. Mimi nikatoka pale Babu Seif nikaenda chooni, naambiwa kwenda chooni, nikakaa kwenye sinki yange kama nakunya, nikatoa nini yangu kwenye mguu natengeneza teri. Hii ndo South Africa aloifuata.
Babu Seif, nilikuwa mara kibao nikikaa peke yangu wanajiuliza kwamba hii ndo South Africa niloifuata, nimekuja kujifundisha nini hapa?
Una feel
Ndo hii mikono yangu ya damu.
Mauaji yanatokea mkononi mwangu.
Na yote kwa ajili ya kujilinda Babu Seif, yani kama najilegeza nadondoka wewe. Na ndo maana mpaka leo mimi naamini, yani ile nikikanyaga Cape Town lazima nitafute bunduki, kama sio kwenye soksi nayo mgongoni,
Unakufa wewe. Kwa hiyo tukienda mimi na yeye itabidi tutafute bunduki.
lazima nende nikaichukue, lazima, yani lazima, na naipata, naipata tu, nikienda dakika kadhaa, yani yako machinji tu, mimi nikienda napewa bunduki.
Eh? Eh? Ipo au ipo kwa mshikaji ile? Eh? Ah, jamani tukienda South Africa itabidi tutafute na bastola kabisa ya kujilinda mimi na Ras Kadjole. Sasa Ras Kadjole sasa mimi nitakuwa sasa hatiani sasa hapo wanangu. Naweza nikauliwa mimi.
Hauko hatiani, huko hatiani, lazima ni tujilinde Babu Seif.
Eh? Eh?
Haiwezekani Babu Seif mtu anakufuata wewe, yani au anataka kukumutisha wewe, mimi nikae sasa innocent, nikae kimya, hiyo huiwezi.
Mbona anagopesha hivi? Sasa Ras Kadjole sije ukanitoa kafara mimi huko.
Hautoki kafara Babu Seif, hautoki kafara bwana, hautoki kafara.
Eh? Eh bwana. Eh?
Alafu kwetu sisi Waislamu kifo suna,
Eh. Eh. Eh.
hauogopa kuwacha watoto babu. Unaona Babu Seif, da metulia pale dukani, navuta zangu kokteri ndani, tata natengeneza teri.
Eh. Mm.
Da, nimekaa kimya mle ndani, nimevuta teri ya kwanza, nimevuta teri ya pili. Mara nasikia makelele we ndani mule mule ya duka.
Mm.
Nikachukua teri nikatia kwenye choo, huyo nikatoka tena, nikatoka dukani pa naangalia, kumbe zile kelele rafiki yangu, mtu kule nje kampiga mtu risasi, kafukuzwa, kaja kaingia mle dukani.
Mm. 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 Ndio dukani
Watu mle dukani sasa, watu wanatoka nje, Mr.
nje.
Lee kutoka anambia, "Abdul, there was a shooting on the street there." Some